Watu wako. Roho Mtakatifu, naomba utupe nguvu, uwe nasi katika neno lako. Neno lako litupe nguvu ya kuinuka, litupe nguvu ya kusimama kwa ajili ya kutimiza mapenzi yako. Neno lako Bwana lilete mabadiliko ndani ya mioyo yetu, kazi zetu, maisha yetu na hatima zetu. Naomba Roho Mtakatifu unipe neema ya kufundisha, nipe nguvu ya kunena maneno yako kwa ujasiri na nguvu, ili kutoa watu mahali moja na kwenda mahali pengine. Asante Mungu, nakataa kila uovu, adui shetani, roho ya kuzuia, roho ya namna yote lako kwa hali ya bidii na shauku. Naondoa uvivu wa kusikia, na uondoa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu andika somo. Tuma maombi yako ili yakutangulie. Tuma maombi yako yakutangulie kabla wewe hujafika pale. Tuma maombi yako yakutangulie kabla wewe haujafika pale. Tuma maombi yako yakutangulie kabla wewe haujafika pale. Ukifunuliwa zaidi na Mungu na ukabahatika kufunuliwa na ukaanza kujua namna ya kuweza kuishi unapokuwa uko hapa duniani, ukweli usiopingika utakusaidia kwa mtu wa kuonekana kufaulu na kushinda katikati ya watu ambao wamekata tamaa, katikati ya watu ambao wameshindwa, katikati ya watu ambao wanaonekana kuwa dhaifu. Iko siri kubwa ambayo huwa inajificha sana kwenye maisha ya mwanadamu anapokuwa anaishi hapa duniani. Na siri hii ni wengi wamefichwa, hata kama waliokoka hata hawajaokoka. Na pale ambapo Mungu anatusaidia kufaulu kujua makusudi yake maalum ni kwa ajili ya watu wake ili waweze kufaulu. Kuna vitu ambavyo huwa vinaenda kwa kanuni. Kanuni, ukiruka kanuni ina maana kwamba unaweza ukaanza mwanzo tena. Yaani ukiruka kanuni ya kitu unajikuta unaanza mwanzo tena mpaka ufate protocol, ufate kanuni ya jambo lile. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi hapa duniani, hawaendi kwa protocol, hawaendi kwa kanuni, hawafaulu kwa kanuni. Lakini wengi tunaruka, tunafanya shortcut, tunafanya mambo fulani, hatimaye mwisho wa siku tunakwama tena. Tunapokwama unajikuta tunaanza mwanzo tena, ijapokuwa tulikuwa tumeshafaulu kuwa na vitu fulani fulani, lakini tunaanza mwanzo tena, maana hatukufuata kanuni za mwanzoni ama zinazotakiwa kwa ajili ya maisha yetu. Nitapenda unisikilize vizuri. Kimsingi, tunapoishi hapa duniani, dunia ni shamba ambayo imejaa kila kitu. Dunia ni shamba iliyojaa kila kitu. Ina kila unachokitaka, ina kila unachokitamani, ina kila unachokipenda. Na kwa bahati nzuri ni sisi tuliopewa neema ya kuishi hapa hapa duniani, hapa hapa shambani, shamba iliyojaa mavuno mengi, mambo mengi. Ukitaka gari Kwa hapa ukitaka nyumba, pesa, chochote, mke, mme, chochote unachokihitaji kiko hapa. Na bila shaka kuna matamanio ya moyoni mwako yapo kwa vitu na vitamani uvipate. Lakini elewa kwamba kila kitu ambacho unakiona hapa duniani, kila kitu ambacho unakitamani shambani, elewa kwamba akipo tu, yani akieleleki na mwenye kitu hicho, na maana kuna mwenye kitu, kuna aliyekimiliki. Chochote unachokihitaji kuna ambaye ni cha kwake, anacho, ni cha kwake. Na ndio maana unaweza kaona hata gari fulani ukaifurahia, lakini kuna mwenye hiyo gari. Unaweza kaona nyumba ukaifurahia, kuna mwenye hiyo nyumba. Tamani hili sana lifunuliwe ndani ya mioyo ya watu waelewe. Unaweza kutamani aina fulani ya maisha ambayo unayaona mwenzio alionayo. Kuna namna Mungu amemsaidia, amempa, amepata hiyo. Sasa unapoelewa hivyo, elewa kwamba katika dunia hivyo vitu vyote hivi ambavyo vilivyomo ni vya nani, viko chini ya miliki ya nani? Nani mwenye vitu hivyo? Ni nani ndiye ampaye mtu? Na ni nani ndiye sababu ya kufanya yule mtu amiliki vile vitu? Ni hekima ya kuanza kujua, kwa sababu unaweza ukatamani kitu kakiendea usikipate. Unatamani kufanya biashara, ukaanza biashara, mambo yakaharibika. Ukatamani vitu fulani kwenye maisha yako ukavifata vikaharibika, kwa sababu unavifata bila kujua mwenye kitu is belong to whom. Hicho kitu ni cha nani? Vitu hivyo ni vya nani? Ukipata hekima ya kujua mwenye vitu vyote vilivyoko duniani ni nani, haijalishi nani amekimiliki, haijalishi vipo kwenye mkono wa nani, haijalishi nani anacho, lakini lazima uelewe kwamba huyo mtu mwenyewe aliyecho kitu, huyo mtu ni wa nani, na alichonacho ni nani amempa. Ukipata hekima ya kujua, ukifunuliwa kuelewa hivyo, unaweza ukajikuta wewe ukajua siri ya kufaulu, ukajua siri ya kuinuka kwa watu ambao wamechoka, kwa watu ambao wanalia ugumu, kwa watu ambao mambo yamekataa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Unaweza ukatamani hela hata 100,000 na ukaona mjomba wako ana hiyo 100,000 ama kaka yako ana 100,000, ukamfuata moja kwa moja kumuomba hiyo 100,000, akakunyima. Akakunyima kabisa. Akakwambia sikupi, na umemwona anayo. Unaweza ukaona ndugu yako ana nguo fulani, ukahisi ngoja niende nikamwombe angalau basi aniazime ama anipe, na ukaenda akakunyima. Ikawa hali fulani ya kukata tamaa, hali fulani ya kuchoka. Ni kwa sababu haujajua siri, haujaelewa. Umeenda kwa kutamani bila kuelewa mwenye kitu hicho ni nani na huyo mtu ni wa nani. Lazima tuanze kuelewa kwamba hii dunia ni ya Mungu na sisi wote ni wa Mungu, na vitu vyote vilivyopo duniani ni Mungu na ameviweka. Chochote ambacho mtu anacho ni Mungu ndiye amempa. Mke wako, mme wako, kazi yako, afya yako, ndoa yako, chochote kile ni Mungu na amekupa. Uwe unajua, uwe hujui, uwe unafahamu, uwe ufahamu. Haki lazima uelewe whatever you have, chochote ulichonacho Mungu amekupa. Sasa ni hatari imejificha. Ni kweli kuna wale wanajua kuwa na pesa ni elimu yake, kuwa na utajiri ni nguvu yake, kupata vitu fulani ni kwa sababu yeye ni mjanja kutafuta, kwa sababu hajajua na kuelewa kwamba ni Mungu ndiye amempa. Maana wapo waliyetafuta wamekosa, lakini wewe umetokea uelewa ni Mungu. Na huyu asiyejua hivi ndio wale wengine wakuta vinaondoka pasipo kujua vinaendaje, na vitafuta vipati tena. Maana kipindi Mungu amemfungulia mlango wa kumpa, hakujua kwamba ni Mungu ndiye amempa, akamsahau Mungu, akamwacha Mungu. Baada ya hapo Mungu ameviyayusha, ameviondoa, anaanza kutafuta vipati tena. Kwa hiyo mtu wa Mungu aliyepata ufunuo na siri ya kujua, ukiwa duniani lazima mindset yako, akili yako iwe active ya kujua kwamba chochote ambacho nakitaka, chochote ambacho nakitaka ni vya Mungu. Chochote nachokitaka yani ni mali ya Mungu. Kazi ni ya Mungu, biashara ni ya Mungu, pesa ni ya Mungu, gari ni ya Mungu, chochote hata kama kipo ndani ya mtu ni ya Mungu. Ukianza kujua hivyo utajua. Kwa hiyo mkurugenzi wa vitu vyote ni Mungu. Ukijua yeye ndio mkurugenzi wa vitu vyote, uweze ukamfuata manager, uweze ukamfuata mfanyakazi, uweze ukamfuata mtendakazi wa kawaida. Lazima utamfuata mkurugenzi mwenye vitu, ili yeye ndio akupe. Unaona, si kuna huyo anafuata hichi na huyo anayemfuata mkurugenzi, hautalingana naye. Msikilize vizuri. Anayemfuata mkurugenzi na anayemfuata mfanyakazi wa kawaida, anayemfuata manager wa kawaida na anayemfuata mkurugenzi, hautalingana naye. Kwa hii inajificha machoni pa watu. Na ndio maana Wakristo wengi wanalia shida, kazi ni ngumu, biashara ni ngumu, hamna pesa. Ni kwa sababu hajafocus kwa mwenye vitu vile. Tuliangalia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Hebu fungua Mambo ya Nyakati. Tuliangalia Mambo ya Nyakati, fungua Mambo ya Nyakati. Tunaangalia Mambo ya Nyakati. Tunaangalia Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 29. Mambo ya Nyakati wa kwanza ile sura ya 29 na ule mstari wa 10. Biblia imeandikwa, kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. 11. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Very good point. Vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Akaanza, ufalme ni wako e Bwana, na umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. 12. Utajiri na heshima utoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Daudi anapojaribu kumwambia Mungu kwamba vitu vyote vyatoka kwako, vilivyoko mbinguni na duniani vyote ni vyako, lazima uelewe position ya Daudi. Alikuwa ni mtu mwenye position gani? Kumbuka huyu ni mfalme, rais wa Israeli. Na kama unavyojua mfalme Kila kilichoko chini ya madaraka yake anavimiliki yeye. Lakini anajua kuwa mfalme ni Mungu ndiye amenifanya kuwa mfalme. Vyote nilivyo navyo ni Mungu ndiye amependa niwe navyo. Daudi anajua siri kubwa ya kujua kwamba heshima yatoka kwa Mungu, utajiri watoka kwa Mungu, utukufu na enzi kutoka kwa Mungu, vitu vyote vilivyoko mbinguni duniani vyote vinatoka kwa Mungu. Yaani akili yake anajua. Kwa sababu akili ya Daudi anajua kwamba vyote vyatoka kwa Mungu. Angalia Daudi anaelewa ni yupi nitakayetengeneza naye uhusiano mzuri. Sio naongea na mtu. Ni nani nitakayesimama naye vyema? Ni nani nitakayekuwa naye katika hali ya uhusiano mwema? Je, nitafurahia kuwa na magari haya? Nikaona magari yangu yanipe amani na furaha. Je, nitafurahia mke niliye naye nione kwamba mke wangu anipe furaha na amani, ama kazi ya bosi aliyonipa nikaanza kunyenyekea kwa bosi, ama biashara ambayo nimepewa na mtu fulani nikaanza kunyenyekea? Je, nitajuaje? Daudi anaelewa kwamba hivi vitu vyote vimetoka kwa Mungu, lazima nitengeneze good relationship, uhusiano mzuri sana na huyo hapa Mungu. Nijenge uhusiano na huyu, kwa maana huyu ndo amenipa heshima, huyu ndo amenipa utajiri, huyu ndo amenipa mamlaka na enzi, huyu ndo amenipa ufalme, vitu vyote amenipa yeye. Ina maana kwamba akitaka kuvichukua atavichukua tena, akitaka viondoke vitaondoka tena. Hata uhai nilionao amenipa yeye, akitaka kuondoa atauondoa. Kwa hiyo akili ya Daudi ni akili ambayo inatambua kwamba sina haja ya kukosa kutengeneza uhusiano mzuri na huyu ambaye vyote ni vyake. Hii inajificha machoni pa watu. Hii inajificha, watu wengi hawaelewi. Na ndio maana watu they are crazy, watu wana, ndio maana tatizo ya mambo ni magumu, pesa ni ngumu, biashara ni ngumu, ni ngumu. People they are going away to God, far away to God. Wameenda mbali na Mungu. Watu wanaenda mbali na Mungu. Wanatafuta vitu ambavyo Mungu amewapa. Na sikia nikwambie taarifa nzuri ambayo ikupe tu ni nzuri. Unatafuta vitu ambavyo ni Mungu ndiye amekupa, na Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuvificha hivyo vitu. Angalia kipindi cha Sauli. Sauli anatafuta punda waliopotea wa baba yake. Wakazunguka milima na vilima kutafuta punda. Hawakuona punda. Wakaenda kila mahali kutafuta punda, hawajapata punda. Wale punda waliibiwa na mwizi gani? Kibaka yupi aliyeiba punda wa Sauli? Hata information, hata taarifa ya kusikika mtaani kwamba tumewaona kule, tumeona wamewabeba, haipo. Mwizi yupi? Punda wale ni Mungu ndo aliwachukua. Mungu anaficha punda kwa makusudi wamtafute yeye. Na walitafuta punda wakakosa. Mpaka hatimaye siku wanatoa shauri, twende kwa nabii atueleze habari ya safari yetu. Ndipo wanaelewa. Walipofika kwa nabii, nabii anawaambia kwamba punda mlikuwa mmetafuta wamepatikana. Unaona, Mungu anaficha punda wa Sauli na wanatafuta wanakosa. Na ndio hili lilivyo. Mungu anakamata maisha yako, unavitafuta ambavyo vya kwake, yeye anavizuia. Unatafuta mke anazuia, tafuta mume anazuia, unatafuta biashara anazuia, kazi, unatafuta kila kitu anazuia, anataka vyake yeye, anaviblock. Sasa kwa kutokujua na kuelewa, utakata tamaa, utavunjika moyo, utaanza kufikiria nifanye nini? Labda niende mahali fulani, nihame mji, nihame Mwanza, nihame mkoa, nihame maeneo, labda niende kwa waganga, labda niende wapi. Haujajua siri.
Unachokitafuta ni cha nani? Unachokitafuta ni nani ambaye ndio mamlaka, mwenye miliki wa hicho kitu? Mfalme Daudi anajua vyote ni vya Mungu. Tutaangalia vizuri mbele juu ya Daudi. Sema amen kama unanielewa. Sema amen tena. Haleluya. Sikia niwaambieni kanisa, hii ni siri ya wewe kutawala na kupenya katikati ya watu ambao walikudharau muda mrefu, kiasi kwamba watakuwa na maswali juu ya maisha yako. Watakuwa wanajiuliza, huyu ama anaenda kwa waganga, huyu ama utaitwa hata mchawi, huyu anafanya nini? Mbona anasonga mbele? Mbona anafaulu huyu mtu? Why this? You know the secret about it. Unajua siri ya kwamba, sikia nikwambie, do not face someone. Usimfuate mtu kumuomba kitu kabla haujamfuata mwenye kitu kile, japokuwa kiko kwake. Nani ananielewa? Ijapokuwa ni cha kwake, ijapokuwa ni hela yake, ijapokuwa ni nyumba yake, nenda aliyempa, sio yeye. Wewe kwa macho yako utajua ni yeye amejenga. Nenda aliyempa hiyo nyumba, hata kama ni mwenye nyumba wako. Nenda kwa aliyempa, ongea naye, atamsemesha. Unawezekana ukasamehewa kodi, inawezekana ukapewa siku za kuishi, inawezekana for whatever happen, maana umeenda kwa yeye mwenye kila alichompa. This is the big secret. Sijui mtu ananielewa, angenielewa sema amen kubwa. Big secret, yani ni siri ya wao kushinda na wanakushangaa. Haleluya. Nakwambia ni siri ya wao kushinda na watu wanakushangaa, huyu vipi? Mbona hakwami? Mbona ashindwi? Ana nini? Ana hela gani? Ana elimu gani? Ana nini? Yeye anajua, japokuwa wewe una hela, mimi najua mwenye hela hiyo. Haleluya. Unakuwa unajua mwenye hiyo hela, mimi namjua. Ijapokuwa wewe una hicho kitu, najua aliyekupa. Hauna haja kwenda kujibembeleza sana. Nenda kwa aliyempa. Halo. Daudi anajua siri. Daudi anajua siri. Mungu ndiye amenipa kila kitu, anajenga uhusiano. Sikiliza, ukianza kuelewa hivyo ninavyokuambia, ukianza kuelewa hayo, lazima ushajua mkurugenzi ni nani. Kazi ipi duniani, kanisa nisikilize vizuri. Kazi ipi duniani ambayo utaingia kazini bila kutuma maombi ya kazi? Kampuni ipi utaiendea ikupe kazi bila application? Halo? Lazima ukae wazi, ufikirie vitu kama hivi. Mke yupi utakayempata bila kutuma maombi ya uchumba kwake, ongee naye? Angalia vitu hivi. Yaani kampuni ya kazi CRDB pale, uende tu uanze kazi CRDB bila kutuma application, kutuma maombi. Kinachotangulia sio kazi. Kinachotangulia ni maombi yako. Maombi ndio yanatangulia, alafu kazi inafuata. Haleluya. Naongea na nani ananielewa vizuri? Sema amen kama ananielewa vizuri. Sikiliza. Lazima sasa uanze kuelewa kwamba chochote unachokihitaji kwa mkurugenzi ni nani? Sauti. Chochote unachokihitaji kwa mkurugenzi ambaye anakaa juu ya kila kitu, miliki na miliki, enzi na enzi, yeye yuko huko juu na sisi tuko hapa duniani, tupo kwenye job, tunachakalika. Tuko hapa tunachakalika, nataka kazi, nataka biashara, nataka pesa, nataka hichi, lakini lazima kwanza nielewe ni cha mkurugenzi. Hili nikipate ndani ya mkurugenzi, you must send application. Lazima utume maombi, ingia kwenye maombi, lazima uombe kwanza. Hebu mgeukie mwenzio mwambie hivi unamuelewa baba? Haleluya. Amen. Sasa wewe ambao utumi maombi unataka upokee nini?
Send application, yani hautumi maombi, unataka upokee. Kuna maombi mangapi yaliyopo kwako ya mwezi huu kwa ajili ya kutaka pesa? Umetuma maombi mangapi kwa ajili ya kutaka kazi, biashara kubwa? Kuna maombi application ngapi ambayo iko mbinguni ili ujibiwe kwamba unastahili kukaa hapo? Sasa ni kwa sababu hauelewi siri hii, wewe unaenda tu. Unaenda tu nataka na jamani, nataka hela, nataka hela, nataka hela, ngoja niende kwa fulani nikope, inagonga mwamba. Nataka hela, labda niende kwa mtu fulani, nataka biashara hii, nataka jamani hii hali, naenda kwa mtu fulani. Kabla hujaenda, sikia nikwambie siri kubwa. Kazi yoyote ambayo unaipata bila application, bila maombi, hiyo kazi hautadumu, haitakaa. Maana baadaye watataka waangalie CV zako, watataka wakupekue, wakuangalie. Ndio maana uliona Magufuli alitumbua wengine, maana walikuwa na kazi bila kuwa na maombi, bila kuwa na application, kuona hamna, lazima utatumbuliwa. Ndio maana uelewe kwamba baraka yoyote kubwa ya Mungu inakuja kwa njia ya maombi. Mke wako anakuja kwa njia ya maombi, kazi yako inakuja kwa njia ya maombi, pesa yoyote hata ije kwa njia ya maombi, safari yako ya mataifa ije kwa njia ya maombi, kuinuka kwako kuinuliwa kwa njia ya maombi. Haleluya, haleluya. Chochote kinachokuja kwa njia ya maombi ni Mungu amekupa. No one, hakuna yoyote anaweza kupokonya tena. Unanielewa vizuri? Utakaa nacho, utakimiliki, kwa maana maombi yalitangulia kabla hujakaa kazini. Maombi yalitangulia kabla hujapata huyo mke. Maombi yalitangulia kabla hujapata mume. Maombi yalitangulia. Sikia nikwambie, haijalishi umeomba siku ngapi, wewe omba tu. Hata kama imepita miezi, omba maombi yako hayo hayo. Hata kama imepita mwaka, tuma application hiyo hiyo. Hata kama imepita miaka 5, wewe tuma application hiyo hiyo, iko siku utajibiwa. Can you ask somebody? Hebu muulize rafiki yako, unaomba? Unatuma maombi? Do you see? No, no, no. This is the problems. Unaona. Unaona tulipo hapa. That is the issue. Sasa mimi nikipokea leo, unaanza mchungaji yule Freemason, mchungaji yule. Hapana, nilishaga tuma application miaka 2 iliyopita. Nishatuma maombi mwaka mmoja uliyopita. Mungu amekuja kunijibu leo. Naishi kwa baraka leo ya maombi iliyotumwa mwezi wa kwanza, maombi iliyotumwa mwezi wa 12. Sasa wewe mwezi wa kwanza unapita hujatuma maombi, mwezi wa pili unataka kuisha hujatuma maombi, unategemea kupokea nini kesho? Hautapokea kesho. Maombi huwa ndio inatangulia upokee. Usipotuma maombi hakuna chochote utakachopokea. Ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi. Halo? Ingia kwenye maombi. Hii ndo siri. Sikia nikwambie kitu cha msingi. Unajua nitakuwa naumia sana kanisa hili, watoto wa kanisa hili wakikosa upeo kwa neno la Mungu ambalo Mungu analifunua juu ya neno la hapa. Kabisa. Usipopiga makofi ni wewe mwenyewe shauri yako, lakini ungepiga Yesu makofi ya nguvu. Sikia nikwambie, ufunuo wa neno la Mungu ambaye Mungu anatuletea ni ufunguo wa kufungua mindset yetu, kufungua ufahamu wa akili zetu. Tuanze kutembea kama mafahari japokuwa tuna kitu. Tunatembea kwa ujasiri katikati ya mahali ambapo tunaonekana chochote kitu na ujasiri. Huyu anajivunia nini huyu? Unajua kuna mtu anataka kuuliza maswala, anakuwa anajiuliza anajisifiaje huyu hivi, anaringia nini? Kuna vitu naelewa, mimi najijua, naelewa niko hapa duniani, nina sababu, hatima yangu ipo na Mungu ndio mwenye kila kitu, ninako vizuri na yeye. Lazima nijiamini. Lazima nijiamini. Mimi naelewa, lazima nijiamini. Sema amen. Nakwambia ukweli, ukianza kujua hivyo, wewe utatawala mahali popote ulipo. Utakaa ukiona anakuletea tu shida, namwambia baba, peleka tu maombi kwenye aliyempa hata uhai.
Aliyempa tawala. Na ndio maana kuna wengine mimi wao wakija vibaya, naambia Mungu, upumzi umempa wewe. Sikiliza nakwambia ukweli. Ambaye kuja vibaya hawezi akasimama. Unielewa vizuri? Maana lazima uelewe. Na ndio maana mimi huwa nakaa, huwa nashangaa, huwa nacheka, nasema hivi. Ni kama ndio maana jifunze hivi, mchungaji yoyote ambaye, nabii yoyote ama mchungaji yoyote ambaye anaelewa siri hii, usijaribu kamwe kunena vibaya juu ya mtumishi wa Mungu. Usijaribu, na kushauri jambo la msingi, sijui imenigusaje. Nataka nikwambie kwa ajili gani nakwambia hivi. Unajua, nilishawahi kuongea na mtu mmoja, aliwahi kuinua vita vikali juu yangu. Mimi nikamjibu neno moja hivi, mimi nimeajiriwa na mtu ambaye amekupa wewe pumzi. Hujanielewa vizuri? Hebu kama ulielewa sema amen. Akasemaje, unasema nini? Nikamwambia nimeajiriwa na mtu ambaye amekupa wewe pumzi. Wewe umeajiriwa na wakurugenzi wa kawaida. Sasa mimi nimeajiriwa na aliyekupa nini? Pumzi. Shauri yako. Shauri yako. Na nilimwambia akatulia. Nisikilize vizuri. Nikamwambia yani tunazidiana. Ijapokuwa tuko duniani wote ametuumba yeye, lakini kuna waajiri wake aliwaajiri. Na ndo mimi nimeajiriwa na yeye. Na ambaye amekupa pumzi wewe. Sasa nikipeleka mashtaka kwa bosi aliyeniajiri ni issue kwako. Utabeba nguo, atainyang'anya hiyo pumzi, utayayuka mbali. Tulia kimya. Hello. Nakwambia ukweli. Tulia. Na akatulia. Kwa hiyo mimi naelewa. Ukitaka kuinunua tu vita juu yangu nasema huyu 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 labda nikuonee huruma nikuache. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni siri kubwa ya kujua. That is a big secret ya kuelewa kwamba hivi mimi kwa nini ananisumbua? Kwa nini nini? Unatakiwa ujue mwenye nani, mwenye vitu ni nani? Si ni Mungu. Peleka pale application, peleka maombi pale. Kanisa, huu mwaka niliahidi mwaka wa matendo makuu ya Mungu. Nataka wana wa Mungu mlioko hapa msiwe wazembe huko mlipo. Msiwe watu wa kujiona wanyonge. Lazima uelewe kwamba mimi na nipo na ninajua aliyefanya vyote viwepo hapa duniani ni Mungu ambaye ninamtumikia kwa sehemu moja, ni Mungu ambaye niko na yeye. Lazima, sikia nikwambie, hakuna kitu chochote. Biblia ikasema, unajua Biblia inatuambia vizuri sana. Ni nani ambaye amuombaye mwana, ni nani ambaye mwanaye amuombaye samaki akampa nyoka? Ni nani ambaye mwanaye amuombaye samaki akampa nyoka? Hili neno ni kubwa sana ukianza kuelewa kwa Mungu. Ukiwa na uhitaji wa jambo lolote la kusumbua akili, amua kuingia kwenye maombi ndani ya wiki mbili, mwezi, wiki. Funga na kuomba, achana na chakula. Ukipenda ugali sana zaidi ya hatima yako, unajidanganya kufaulu. Ukipenda chakula sana zaidi ya hatima ya maisha yako, you'll fail. Kuna watu akasema, yani nitafunga maombi ya aina fulani. Sili hata wali. Kama unapendaga wali, achana na wali. Kama unapendaga ugali, acha ugali. Nitakula basi kisamvu, nitakula basi mchicha, nitakula basi nile viazi. Kuna namna unatenga vitu fulani unavikataa. Unasema nataka niombe kwa ajili ya hili. Tuma maombi. Tunasumbuka hapa duniani kutokwenda ni kwa sababu hatuna uwezo, hatuna nguvu ya kupeleka application kwa vitu tunavyohitaji. Ule moyo haupo.
Unataka upambane kwa akili zako, kwa nguvu zako. Mwenye vitu vyote anavificha. Na hapo kuna wengine Mungu anaficha vitu vyao, anaficha kazi yao, anaficha kila, anaficha, anasubiria utume application ili upate. Anakusubiria mpaka utume maombi. Kuna watu wanaona Mungu ni wajeuri, nikiwapa watajihisi ni kiburi chao, watajua ya kwamba ni nguvu yao ndio imewapa. Huu nikimtendea hata lazima nifiche, lazima nikamate. Kuna mambo mengine si mapepo ndio yamefunga, si uchawi ndio yamefunga, si uganga ama mizimu, basi is only God, ni Mungu mwenyewe anataka ujue ya kwamba yeye ndio mwenye kila kitu, anakufungia mpaka utakapokubali kutii na kutubu na kukubali kumfuata, yani kukubali kuobey, uwe mnyenyekevu kwake, hapo ndipo anaachia. Angalia vitu ambavyo umepiga sana akina vifunguki, umebomoa sana akina viachie, umekemea sana akina viondoke. Badilisha maombi ya kupiga, kuvunja, kukemea, ingia kwenye maombi ya kumtafuta Mungu, kumsihi Mungu, naomba unisaidie, help me for this. Na tena you pray only, omba. Kuna wakati mwingine unaweza ukaomba hata una point cha kuombea, lakini wewe unajua unaomba. Jua tu unaomba. Pray several times, omba. Peleka mahitaji kila wakati. Peleka application kila muda. Siri hii ukiizingatia na kuikamata, hautaishi kama wale, hautahangaika kama wale. Watanyimwa wao mzigo, wao watapewa mzigo. Watanyimwa wao pesa, wao watapewa pesa. Watanyimwa wao, wao utasonga mbele, maana unajua ni nani mwenye kila kitu. Si ungempigia Yesu makofi ya nguvu kama unanielewa? Tuseme tena amen. Sema tena amen. Sema sisi tunamjua mwenye kila kitu. Sema sisi tunajua mwenye kila kitu, hatufi kama wale. Haleluya. Haikuwa kazi rahisi kwa Hezekia kuletewa unabii na nabii wa Mungu Isaya. Sikiliza, unajua kuna vitu ukianza kuvielewa una hoja yako na wewe. Yaani ukianza kujua na wewe hautateketea kama kawaida. Haikuwa kazi rahisi. Hezekia analetewa hoja, analetewa unabii na Isaya ya kwamba utakufa. Utakufa, na kweli anaumwa, una ugonjwa utakufa. Ilikuwa ni ufunuo wa Hezekia kujua kwamba anayeniua na kutoa uhai wangu ni Mungu. Aliyenipa uhai ni Mungu, na atakayeuondoa ni Mungu. Kwa hiyo nimeshaambiwa nitakufa, Mungu ndiye ameleta neno kwa huyu, lazima mwenye uhai huo huo nimwendee. Akabadilisha, akaingia kwenye maombi kumsihi Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. How can I die now? Lazima uanze kutengeneza uhusiano na Mungu wako ili umwamini Mungu na mbeba ulionaye. Mambo yakitokea unajua mimi namwamini Mungu wangu, lazima nitaenda. Mtu akikuinukia vibaya, lazima uelewe namjua Mungu wangu jinsi nilivyotengeneza uhusiano na yeye, nitamwendea yeye, atanisimamia. Si wakati wa kulia kama wengine wanalia. Si wakati wa kukata tamaa kama wengine wanakata tamaa. Si wakati wa kunungunika kama wengine. Ni wakati wa kumjua Mungu wako. Biblia inasema wamjue Mungu wao watakuwa salama. Ni wewe umjue Mungu wako vizuri. Ukimjua Mungu vizuri uelewe kwamba chochote kiko kwake. Wakati wengine wanahangaika, yeye nikimwendea mimi hatoniacha. Change your mentality, begin to pray. Omba. Omba. Kama ulikuwa unashindwa kuomba, inua moyo wa kuomba. Omba. Kama ulikuwa umechoka juu ya kuomba, omba. Kama ulikuwa ukata tamaa maombi, omba. Usiseme kwamba nimeomba sana sijaona majibu. Hapana. Omba. Hakuna maombi yasiyojibiwa. Application yoyote huwa inajibiwa, ama ujibiwe kazi hamna, ama kazi ipo. Ukituma maombi lazima ujibiwe. Hakunaga maombi yasiyojibiwa. Yana majira yake tu ujibiwe. Omba, pray. Haleluya. Haleluya. Tukielewa siri hii, Na tukajua everyone, hakuna ambaye hatakuwa na uhusiano. Na wale ambao tu wanashindwa kuelewa hili ndio wanahangaika, wanakuwa na mambo ya ajabu, wanahangaika. Hebu naomba nifungulie kitabu cha Samueli wa kwanza. Fungua Samueli wa kwanza ile sura ya 30 na ule mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 30 na ule mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Mstari wa pili, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 5. Na hao watu wawili, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Mstari wa 6. Na Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu kuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao au watu wote wali kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, weka mstari hii neno. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe haukosi kuwapokonya wote. Narudia mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika